Online TV.
Ngoja nimwachie kijana na vijana nao, vijana wenzio ndo wana miemuko. Ngoja nimsikilize naye kijana wangu anasemaje.
Asante sana, asante sana. Nashukuru makamu mwenyekiti taifa kwa uchambuzi mzuri, na inatia faraja kuona kwamba unafuatilia nini kinaendelea katika nchi yetu na nini kinatakiwa kufanyika kwa muda unaotakiwa kufanyika. Kwa majina mimi naitwa Ivan Maganza, ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa. Nimeshukuru sana kwa maelezo aliyotoa makamo, na mimi kama nikiwa na jukumu la kusimamia kundi kubwa la vijana, kwa hiyo na wajibu wa kuongelea baadhi ya vitu tunavyoona vinaendelea ili tukaweza kuona tunaweza kupiga hatua ya kufanya nini katika maisha yetu ya kila siku. Naomba niseme kitu kimoja. Makamo ameongelea vitu vingi sana vinavyohusiana na mambo yanayohusu wagombea urais. Ni kweli kabisa tumeona tume ya uchaguzi toka imepuliza kipenga watu wakachukue fomu, wameenda wagombea wengi, wengine wakijinasibu kwa sera mbalimbali. Tunashukuru demokrasia inaonekana katika nchi, watu wameshiriki, wameenda kuchukua fomu, ni jambo la kupongeza, na sisi kama TLP tunasema ni jambo la busara sana kwa mtu kutumia haki yake ya kikatiba kwenda kugombea nafasi ya urais. Naomba kuweka wazi, ni jukumu la kikatiba kwa mtu ambaye ana sifa ya kugombea. Ninachotaka kuongea leo ni baadhi ya wagombea. Tumeona baadhi ya vyama, makamu hajapenda kutaja sana watu na mimi naomba nisitaje sana, lakini nadhani tunachokiongelea mnafahamu watu matamshi waliokuwa wanatoa. Naomba niongelee wale wagombea ambao wametoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaleta mkanganyiko katika jamii yetu. Tukiwa tunaongelea kama kundi kubwa la vijana ambayo kwa takwimu za tume ya uchaguzi ni watu ambao wamejiandikisha wengi kwa wingi kushiriki katika uchaguzi, lakini pia ni watu ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kwenye ujenzi mkubwa wa taifa letu. Mimi sitoenda mbali sana, naomba nijikite kwenye mambo makuu matatu. Niwaambie kwamba taifa letu kama taifa letu tulitoka wapi, tulitoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Mimi kama mwenyekiti wa vijana TLP, chama changu kilimuunga mkono kwa kusema kwamba hatutosimamisha nafasi ya ugombea urais na tutamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Kilikuwa kina sababu za kutosha, na nadhani chama chetu kimekuwa muda mwingi kikielezea sababu za kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli ambazo zinafahamika, sio kitu kigeni kwa Watanzania. Tukienda moja kwa moja leo hatutoongelea sababu hizo, tulishaziongea sana na wananchi wanazijua. Nitaomba kuongelea baadhi ya wagombea wa urais kwa kupitia kundi la vijana, kuongea mambo ambayo vijana tunayaamini na tunataka serikali yetu tufanyie na ambayo imeshatufanyia, ambayo tuna wajibu sisi kama vijana kusema kwamba serikali yetu imetufanyia vitu ambavyo vina manufaa na vinaweza kutusaidia sisi kama wananchi tukaweza kuendelea kuwa na moyo wa kumwamini Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wetu kwa awamu nyingine ya miaka 5 inayokuja. Jambo la kwanza nijikite kwenye mambo ya vijana. Tumeona Dr. John Pombe Magufuli kupitia serikali yake amejitahidi sana kuweza kuwekeza katika viwanda. Tunajua kabisa tuko na changamoto ya ajira kwa vijana, lakini akasema tunawezaje kutatua hili changamoto ili iwe changamoto iliyotatuliwa kwa kipindi cha kudumu, yani iwe ni mwarobaini umepatikana ili hii shida isijitokeze tena. Rais wetu alienda mbali sana, akaona maono kufungua mradi wa umeme ambao unaitwa Rufiji, ambayo kwa takriban kama ikifanikiwa kukamilika, ambao inaenda kukamilika muda si mrefu, utazalisha sio chini ya megabyte 2115. Kwa watu wanaojua mambo ya umeme, hizi megabyte zikizalishwa, kwanza rais amesema itaenda kupunguza gharama ya umeme. Ina maana hii itamnufaisha mwananchi moja kwa moja, mwananchi yoyote anayetumia umeme. Lakini tukienda kwa upande wa pili, umeme ukishapatikana wa hakika, tutapata wawekezaji kutoka nchi za wenzetu watakuja kuwekeza, na wawekezaji kutoka ndani ya nchi yetu watawekeza katika viwanda ambavyo hivyo viwanda vitatumika kwenye kuzalisha ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo swala la umeme au swala la kuleta mradi wa umeme mkubwa ni jukumu la kila mmoja kulipongeza, kwa sababu linakuja kutatua changamoto ya ajira, lakini pia linakuja kutatua changamoto ya upatikanaji wa umeme na kurahisisha huduma ya umeme kuwa ya gharama nafuu.
Ukileta umeme ukawa gharama nafuu, unaweza kuwasaidia wamama wanaofanya kazi zao za kawaida za mtaani wakaweza kujikimu. Ukileta umeme wa bei nafuu unasaidia pia hata familia inapunguza mzigo kwenye kulipa mambo ya kulipia luku na kila kitu. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linaenda moja kwa moja linawagusa Watanzania wote. Jambo la pili ni sekta ya utalii. Sekta ya utalii rais wetu ametusaidia sana, imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani juzi niliangalia rais alikuwa anasema kuna ndege imeingia kubwa imeleta watalii wengi sana katika nchi yetu. Na hili jambo linaenda tuliunganishe na jambo la corona hapa hapa, sitoacha kuliacha. Tuliona kupitia vyama mbalimbali ACT Wazalendo waliongea kwamba walikuwa wanataka nchi ifungiwe ili wananchi wakae kwanza kwa sababu ya swala la corona. Tuliona Chadema pia hata walifika sehemu wakasema wanatoka bungeni wakiishinikiza serikali iache ifungie baadhi ya miji mikuu kama Dar es Salaam, Dodoma na miji mingine mikubwa ndani ya nchi yetu, shughuli zisitopishwe kwa sababu ya corona. Lakini rais wetu aliona mbali akasema tukistopisha wananchi wetu maisha mengine inabidi kuendelea, lakini pia tukistopisha hiyo corona ambayo hatujui inatoka lini, tutafungia watu hadi muda gani? Nadhani ilivyosema hiyo kauli rais wetu alisimamia kwenye mambo ya kumwamini Mungu, tuliombea kama taifa kwa siku 3 na watu wote tulishiriki. Baada ya hapo tumeitaidi sana kwa kumwomba Mungu na kupitia njia zingine za asili ambazo tulikuwa tunaziamini, tulishauriwa na rais wetu, zimetusaidia. Corona imeisha na leo tunaona ndege za watalii zinatua katika nchi yetu, na watalii wanapokuja tunapata pesa za kigeni ambazo zinatusaidia kwenda kununua dawa hospitalini, zinatusaidia kwenda kuleta elimu bure, inatusaidia kwenye kufanya huduma za ujenzi wa barabara na kila kitu. Sasa mimi naomba niseme kwa nini tumchague Dr. John Pombe Magufuli na sio wagombea wengine? Kwa sababu wagombea wameshajulikana na wameenda kuchukua fomu. Tunaye Tundu Lissu, tunaye Membe na tunao baadhi ya wengine ambao wamechukua fomu. Naomba nijikite kwa wagombea ambao tuone wao kwa kipindi chao wamewatumikia Watanzania nini. Tundu Lissu alikuwa ni mbunge wa Singida, wala hakuwa mtu ambaye hakuwa kwenye siasa. Lakini ukienda wananchi wa Singida ukiangalia sasa hivi wana matatizo mengi. Wana matatizo ya maji, wana matatizo mbali mbali katika majimbo yao. Lakini pia Tundu Lissu alishawahi kwenda mbali akasema, wananchi wa jimbo langu msitoe ushirikiano kwa serikali, msichangie, kama kuna shule msichangie, acheni kila kitu itafanya serikali. Matokeo yake tunasema kwamba mipango yote ya huduma za jamii za nini serikali inafanya, ila wananchi wanashirikishwa. Wananchi wakaacha kushiriki, na tunachoona sasa hivi ni kutokana huduma kwenye jimbo lake ziko vibaya, hakuna kilichofanyika. Sasa Lissu yeye kwa jimbo lake hajafanya chochote, anataka kutuaminisha nini Watanzania, atatufanyia kipi kikubwa? Na hapo hapo niende kwenye mgombea ambaye tunamsupport sisi, Dr. John Pombe Magufuli. Wote tunamkumbuka toka ameingia serikalini, amekuwa mbunge akiwa amechaguliwa kuwa naibu waziri kwenye Wizara ya Ujenzi. Kipindi hicho rais wetu mpendwa, Mungu amrehemu, marehemu na Benjamin Mkapa alimwamini akampa madaraka ya kusimamia ujenzi wa barabara. Wote tunajua ni wizara ambayo waziri alikaa kwa muda mrefu kwa sababu alifanya kazi yake kwa uaminifu, na leo hii tunaona barabara kwa kipindi anaingia madarakani kwa nafasi ya ubunge tu, barabara nyingi zilikuwa hazipitiki Tanzania, achana na jimboni kwake, lakini alisimamia vizuri miaka yake 20 alivyokuwa serikalini, amepigania hadi leo tunajua mikoa yote ukienda unapita barabara ya lami. Tunajua leo madaraja makubwa yote yamesimamiwa chini ya utawala wa Magufuli akiwa bado ni mbunge na akiwa bado naibu waziri na kipindi kingine akiwa waziri. Hivyo tunajua kabisa hata Magufuli anapokuja kugombea urais, kabla hajapata urais, tulishaona jimboni kwake amefanya nini. Wananchi wanajua barabara zilikuwa zinapitika, tunajua kila kitu. Madaraja makubwa yalijenga kwenye kipindi waziri akiwa ni Dr. John Pombe Magufuli, waziri wa ujenzi, lakini pia akiwa naibu waziri wa ujenzi. Hivyo tunataka kuona nyota njema inaonekana asubuhi. Lissu hana reference yote leo akasimama akasema jimboni kwake amefanyia nini, ni huduma gani wananchi wanaweza kusema kwamba Lissu kwa kwetu ametufanyia. Jamani, sasa Watanzania mpeni na nyie ridhaa wafanyie kwa Tanzania nzima. Hakuna kilichofanyika. Sasa mabaya aliyofanya ni yapi? Tunaona kwenye jambo la makinikia, wale waliokuwa wanajua kipindi kile kabla kamati haijaundwa kwenda kuchunguza mambo ya madini na mikataba ya madini kwenda kufumuliwa ili serikali yetu ianze kunufaika na sekta ya madini. Kilichokuwa kimetokea bungeni, Tundu Lissu alikuwa ni kati ya wabunge ambao waliisema serikali, kama mkizuia hayo mamchanga yalikuwa anaita makinikia yasisafirishwe nje ya nchi, tutatengwa na mataifa mengine, hiyo kampuni ya Barrick itatoka na hatutopata hela yoyote. Nashukuru Mungu, Magufuli aliendelea na Msimamo ule ule kwamba makinikia hayatasafirishwa nje ya nchi, yatapembuliwa hapa hapa hivi. Kitakachosafirishwa kitakuwa ni kitu ambacho kinaeleweka, kitauzwa kama dhahabu, kama ni kitu chochote kitapelekwa kama na serikali iweze kupata mapato. Ni kweli rais alipingana, alisimamia hilo swala, na tunaona kupitia Kabudi iliundwa kamati ya madini ilisimamia, serikali ikaunda na ikakutana na wadau wote wa madini, sheria zikarekebishwa. Hivi ninavyoongea, serikali yetu ni kati inaingiza kiwango kikubwa cha fedha za kigeni kupitia madini. Sasa tunataka tumwambie Lissu alisema bali watakimbia. Sasa hivi ndio kwanza wamekuja na wameunda kampuni inaitwa Twiga ambayo serikali inapata mapato sawa na wawekezaji. Zamani tulikuwa hatupati kabisa, wanachimba mchanga wanaenda kupembulia kwao, lakini sasa hivi serikali ya Magufuli chini ya Magufuli na kamati mbalimbali zilizoundwa wameisaidia serikali. Leo hii tunaweza kuwa tunapata manufaa ya sawa kwa sawa, kitu ambacho tulikuwa nacho before awali hapo. Kwa hiyo kitu cha mwisho niongelee, jambo la mwisho, tulikuwa na Bernard Membe, naye ni mgombea wetu, anasema kwamba nchi itaenda mbali sana, kwamba yeye anasema Magufuli hajafanya kitu kingine, lakini namshukuru Membe. Membe kuna mpindi amemsifia kwamba Magufuli amefanya vizuri kwenye mambo ya ujenzi, amefanya vizuri kwenye vitu vingine, anajua wajibu wa serikali kwa sababu yeye alikuwa serikalini na yeye tunajua alikuwa kwenye wizara mambo ya nje. Siwezi kumuongelea Membe kwa sababu mimi najua yeye amemsifu Magufuli, kwa hiyo sina shida naye sana kuongelea, lakini mimi tulishashauri tukasema kwa kipindi hichi cha miaka 5 inayokuja tungemwachia Dr. John Pombe Magufuli amalize miradi yote anayoisimamia. Sioni mgombea wa rais kwa vyama vyote vilivyobaki anayeweza kwenda kusimamia miradi ya Stiegler's Gorge. Simuoni mgombea wa rais kwa waliobaki anayeweza kusimamia vivuko vya MV Victoria wananchi wakaweza kupata huduma safi. Simuoni. Na jambo lingine, ndugu zetu tumepiga sana kelele. Tumeona juzi hapa bunge kati linaondoka linaisha ukingoni, kulikuwa kuna shutuma zimetokea kwenye chama chao kwamba hata ruzuku tu zenyewe zina shida kwenye chama ambacho yeye ni makamu mwenyekiti, lakini shida ruzuku tu zinashinda kucontrol kwenye chama chao, wanashindwa hadi wameenda wabunge wao wamehojiwa kwa sababu ya jambo kama hilo. Ni chama kikuu cha upinzani, lakini hata hawajajenga jengo, wamepanga hadi leo ninavyoongea. Wanawezaje wakajengea wananchi madaraja? Wanawezaje wakasimamia miradi mikubwa ikiwa chama chao hawajafanya jambo lolote? Kwa hiyo mimi naomba nimalize kwa kusema hivi, wagombea wa urais waliojitokeza hadi sasa hivi, Dr. John Pombe Magufuli ana sababu ya kutosha, na sisi kama TLP chini ya mwenyekiti wetu Agostino Atonga Mlema tunasema kwamba tulifanya maamuzi sahihi na tulizingatia katiba yetu, kwa sababu yale aliyoongea makamu mwenyekiti kwamba yale tuliokuwa tukiamini yote yametekelezwa na rais, na rais amesisitiza maendeleo hayana chama. Hayo nimemaliza, lakini rai yangu ni nini kwa chama chetu? Tunaendelea kuwakaribisha watu kugombea nafasi mbalimbali. Tumeona sasa hivi tume inaendelea na zoezi lingine, lakini watu tunaendelea na mchakato wa kura za maoni kwenye chama chetu. Tunawakaribisha kupitia majimbo mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam, kupitia majimbo mbalimbali Tanzania nzima, mjitokeze. Tunawakaribisha sana ili tuweze kupata wawakilishi sahihi. Rais tunaye, ndio maana tumemuunga Dr. John Pombe Magufuli, lakini tunataka tumtafutie wasaidizi watakaoweza kutetea maslahi ya wananchi, vilio vya wananchi, manyanyaso ya wananchi yakaweza kufanyiwa nini kazi. Na sisi tumesema kama rais alivyosema, maendeleo hayana chama, uwe chama chochote, uwe TLP, uwe CCM, tunachoangalia ni wananchi wanafanyaje, matatizo yao yanasolviwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, hatuna ubaguzi wa chama, mtu yoyote tunawakaribisha, makundi yoyote, vijana, walemavu tunawakaribisha, na makamu mwenyekiti ametoa ofa kabisa, walemavu wote watachukua fomu bure. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, zoezi bado linaendelea, muweze kuchukua fomu ili hatimaye tukamuunga Dr. John Pombe Magufuli kwa vitendo. Asanteni sana, na naomba makamu mwenyekiti utufungie kwenye hili, kwenye mambo tulikuwa tumeongea, ili muweze kujua kwamba hatuna mbadala wa Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wa vijana taifa, nimekusikia. Wakati vijana wengine wa vyama vingine wanawafundisha wawe na lugha za ukakasi, afadhali TLP vijana wetu wana lugha laini lakini zenye kueleweka. Lugha laini zenye kueleweka. Nifunge mjadala wetu kwa kwamba amani ni lazima Watanzania tuijali amani yetu. Wagombea tuwasikilize, lakini Watanzania changanya na akili yako nyingine. Tupunguze miemko. Hiki ni kipindi cha uchaguzi. Katiba inaruhusu, lazima tuchaguane. Tuchague wabunge, tuchague rais, ni haki yetu kisheria. Katiba inaruhusu. Lakini tuzingatie, tuweke kipaumbele amani ya taifa letu. Huu uchaguzi ni mchakato wa miezi 3 tu.
Baada ya miezi mitatu taifa litaendelea, shughuli zote za kitaifa zitaendelea, vyama vitaendelea, isipokuwa yule mwenye imani tofauti ambaye ana agenda yake, huyu anaweza akakimbia karudi alikotoka. Lakini sisi wenye taifa letu tuzingatie amani, amani kwanza. Uwe Zanzibar, uwe bara, amani kwanza. Tanzania ni moja. Tusigawanyike kwa muungano, tusigawanyike kwa kitu chochote. Tutotofautiana kwa sera, tutotofautiana kwa mambo mengine, lakini ni lazima taifa yetu, muungano wetu tuulinde kama mboni ya jicho wa Tanzania. Huu nimekuambia ni mchakato wa miezi mitatu. Mnaweza mkanyambuliana huko, lakini taifa litabaki kama taifa. Tumeishaona wengine hata wimbo wetu wa taifa wanauchakachua, wanaweka vitu vya ajabu ajabu, yani kama wametiwa mota hivi. Jamani, ni vitu gani? He? Wimbo wa taifa ukipigwa usiku unastuka, unasema Mungu wangu, rais anataka kusema nini? Mungu wangu, kuna kitu gani? Mbona wimbo wa taifa ni ishara, ni nembo ya taifa, ni tunu ya taifa. Wimbo huwezi ukauchezea kama mpira wa kona tu, unapeleka huku unapeleka huku. Wimbo wa taifa unakupa habari. Kuna habari gani inatokea? Nimesikia wimbo wa taifa umepigwa, ni nini kitazungumzwa? Je, tumevamiwa? Lazima wimbo wa taifa upigwe kuweka attention, watu kuwaweka pamoja kwamba kuna kitu kinataka kuzungumzwa. Lakini wimbo huo unauchezea tu, wewe unauona ni kitu cha kawaida hivi. Hawa watu kwanza wakapimwe kwanza. Huwezi ukafanya hivi vitu, ndivyo maana vinatupa hofu. Wasifikire tumekurupuka, tunakurupuka na vitendo vyao. Watu utawaona kwa vitendo tu. Kwa hiyo Watanzania jamani, tuwe macho, tusiburuzwe, tusiende kimbunga tu. Wenzetu watani walikuwa wanataniana, wanakuambia bwana, mbona umekuwa kama mdundiko? We mdundiko jui unatoka wapi? Sijui huo mdundiko unapigwa wapi. Jamani, mnishike vizuri. Mdundiko mtu mwingine ajui unatoka wapi, unaelekea wapi, lakini ukipigwa tin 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 tin, ye yumo tu, ataacha chakula, ataacha kitu kingine, haulizi kusema jamani, huu mdundiko unatoka wapi, unaenda wapi? Kwa hiyo Watanzania tusiwe kama mdundiko, ngoma ya mdundiko. Ngoma ya mdundiko ikianza kupiga hapa, we unaunga tera tu. Hapana. Haya ni maisha yetu, ili ni taifa letu, ni lazima tuangalie tunaowapa dhamana ya kutuongoza. Baada ya kusema maneno hayo mazuri, nasisitiza amani, amani, amani ndicho kitu cha kwanza. Bila amani hakuna chochote kinachoweza kuendelea. Ninaomba mkichukulia uzito. Yawezekana wenzetu wameshiba amani waliokuwa nayo. Angalia Libya. Libya wao walikuwa na amani mpaka wakalewa amani. Maskini mzee wetu marehemu Gaddafi, yeye vijana wote alikuwa akienda kuoa, kuna bajeti yake ya serikali. Mungu aliipa ile ardhi yao, nchi yao mafuta. Mafuta ni mengi, lakini Rais Gaddafi akawaundia vizuri. Wazee wanapata posho, watu wasiokuwa na kazi wanalipwa. Ukienda kuoa mpaka na mama akibeba ujauzito, mtoto aliyoko tumboni anapigiwa bajeti yake. Wale watu wakalewa hiyo amani yao, wakalewa hiyo rasilimali, wakalewa pesa, wakajisahau, wakamuondoa yule mzee. Walivyomuondoa hawa wengine walioondoka, walioingia, mama Libya ni machafuko mpaka kesho. Wanajuta, wanasema majuto ni mjukuu. Hawawezi kumpata yule Gaddafi, hawawezi kuipata ile Libya. Sasa hivi wanakimbia mataifa mengine kutafuta pesa, kutafuta amani. Amani haichezewi. Naisema kwa msisitizo, naisema kwa lugha lugha ambayo inatisha. Umeona? Amani, usije ukachezea amani ukafikiri sisi ndio tulikuwa tukipokea wakimbizi. Tanzania inasifika kwa kupokea wakimbizi. Na watu, ngoja niwape siri moja. Msije mkaona tumefanikiwa corona, mkafikiri tumeigiza. Mungu huwa anawaangalia. Ukiwasaidia maskini, ukiwasaidia wenye shida, umejiwekea rasilimali kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengi wa Tanzania wanakimbia kuweka akiba kwenye benki, wanasahau kuweka akiba kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mijitu mingine ambayo haijui Mungu, ndio maana inamtaja shetani. Tumefanikiwa sisi kwa sababu matendo yetu. Nchi zote za Afrika zilizotuzunguka zimesaidiwa na Tanzania kwa ajili ya kuweka uhuru wao.
Tanzania ndiyo ya kwanza kupokea wakimbizi wengi. Tunawapokea maskini ya Mungu, tunawapa mahifadhi, tunawapa vyakula, tunaweka rasilimali kwa Mwenyezi Mungu. Tumeweka akiba kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana taifa limepata jaribu, Mungu akasema hapana, tumeomba ametusikia, kutokana na ile benki yetu iliyoko kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mijitu inakurupuka huko kama imetiwa mota, inakuja kuharibu hii akiba yetu ya Mwenyezi Mungu. Nani atakubaliana na hilo? Hatutakubali. Hatutakubali. Tutajenga hoja kama hizi. Kwa hiyo Watanzania, ni mengi ya kuongea juu ya taifa letu, ni mengi sana. Kwa hiyo nawasisitiza tuingie kwenye mchakato wa uchaguzi kwa amani, tujenge hoja kwa amani, watu watatuchagua kwa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.